Hello, hello, habari zenyu? Ni asubuhi njema ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nataka kuwakaribisha kwa my YouTube channel Bishop Mlawi, TikTok Bishop Mlawi. Subscribe, view, share, comment, uliza swali yeyote nitakujibu. Mimi kwa majina naitwa Teresia Kasioka. Nimekuja kwenyu tena. Tunaendeleza funzo kuhusu kuita pesa kwa nyumba. Leo tuko na cinnamon. Cinnamon inapatikana huku kote kwa maduka, kwa masupermarket, kwa stall za cereal shop. Cinnamon ni chakula, ni mti umesiagwa. Cinnamon ni dawa, cinnamon ni chakula, cinnamon ni spices, inapika chai tamu zaidi. Na kwa yote kabisa, leo nimekuja kusema muujiza kwa kutumia cinnamon. Tunahitaji vitu viwili, tunahitaji cinnamon powder na tunahitaji sukari. Sukari yeyote tu. Inaweza kuwa soft, inaweza kuwa sukari ni sukari. Unahitaji tu cinnamon kidogo hivi. Si lazima iwe umenunua kwa mkebe, unaweza nunua ile imepakiwa kwa karatasi, unaweza nunua ile iko kwa store, unapima tu, yote ni cinnamon. Na harufu yake ni tamu zaidi. Ndio maana nawaambia Mwenyezi Mungu alikuwa na kusudi, ameweka siri kubwa ndani ya miti. Hii miti kama cinnamon, harufu yake ni tamu, taste yake ni tamu, ukionja kidogo iko na kausukari ndani, yani cinnamon ni excellent. Sasa unachukua sukari, unachanganya na cinnamon kwa mkono tu. Hapa hakuna mambo mengi, ni haraka haraka pesa inakuja. Si lazima ushinde umeteseka, unaenda huku na huku na huku. Ni hapa jikoni, ni hapa nyumbani, pesa unaikaribisha alafu unaanza shughuli zako. Sijasema ukitumia cinnamon uingie ulale. Juu pesa haiwezi kuja kwa nyumba kama hauna kakitu. Itakuja kwa nyumba ikiwa kuna kitu unafanya kwa hiyo nyumba yenye italeta pesa. Hii ni ya mvuto tu. Hii ni ishara ya kukaribisha. Amen. Sasa unazichanganya tu hivi. Ni kama ile mchanga ya Yesu iliwekwa mate ndio ikaponya kipofu. Amen. Sasa unakoroga na kidole. Usiweke kijiko, weka kidole. Hii kidole kuna vile inamaanisha. Tumia kidole ya katikati hii, ya katikati. Koroga, koroga, koroga cinnamon na sukari zimeshikana. And the deal is off. Hivi na pesa imeingia. Sasa cha kufanya ni hivi, nimekoroga mingi na unaweza tengeneza hivi mingi ukaiweka. So ukiamuka ni kuitumia tu. Hakuna kuanza kukoroga tena. Hivi angalia mchanganyiko. Hii ni mchanganyiko, hope unaiona vizuri. Ni sukari na cinnamon. Zote ni kwa duka ama kwa supermarket mahali utazipata. Kazi yako ni asubuhi mapema. Asubuhi ya kuitisha pesa tulisema ni saa 9 usiku ama ndio saa 9 asubuhi mpaka 6, saa 12 asubuhi. Hiyo ndio mimi napenda sana na ndio inafanya vizuri. Ikiwa kausingizi kamekupeleka, hakikisha haijapita saa 3 asubuhi. Kwa hivyo utachukua cinnamon na sukari, umeshaikoroga na kidole ya katikati hii. Haya, chukua, weka kwa ulimi yako, sema manuizi. Mwenyezi Mungu, nimekushukuru kwa asubuhi ya leo, maana nimeamka nikiwa mzima, niko na afya na niko na uhai. Asante. Ninaomba siri yenye uliweka ndani ya huu mti na ndani ya sukari, naomba pesa. Naomba hiyo siri ifanye kazi kwangu. Naitisha pesa. Naomba pesa ikuje kwa nyumba yangu na pesa ikuje haraka. Naitisha pesa kwa haraka. Naomba pesa ikuje. Naomba pesa ikuje kwa haraka. Naomba hii muti na hii sukari zikatumike kama ishara ya mvuto. Ivutie pesa kwa nyumba yangu. Na kuita he malaika wa pesa. Shuka na ushuke haraka. Shuka na pesa mkononi. Achilia pesa kwa nyumba yangu. Achilia pesa kwa kazi yangu. Achilia pesa kwa mikono yangu. Ni vitu tatu. Achilia pesa kwa nyumba yangu, achilia pesa kwa kazi yangu, achilia pesa kwa mikono yangu. Amen. Na umemaliza.
Fanya hivi, yenye imebaki, sugua mkono yako, ndio inahitaji kushika pesa. Ndio mikono zingine zilikaushwa, hazikangi pesa. Haya, wacha unasugua ikimwagika hapo kwa nyumba, pesa itakuja. And the deal is done. Pesa itakufuata. Asante.